Zoea kumwita Twaha. Sasa Ulimwengu ndio. Tukianza na Kigaila amesema kwamba kule uchaguzi uliofutwa Zanzibar. Sasa niangalie kwako, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Twaha Ulimwengu, uchaguzi ndio hivyo umefutwa, mazingira ambayo yameacha maswali mengi kuliko majibu yanayohitajika, mpaka jamii za kimataifa zimepiga kelele. Kura zimepigwa na kuhesabiwa katika chumba na kisha kauli inatoka kuwa kura hizo zimeathirika. Hivi unadhani ya kwamba tume zetu ZEC na NEC ziko huru kweli Tanzania?
Siwezi nikalijibu hilo moja kwa moja kwa sababu kuwa huru ina mitazamo miwili. Moja ni kuwa huru binafsi, subjectively, alafu kuna kuwa huru objectively. Tatizo mojawapo ambalo tunalo kama nilivyosema mwanzo pale ni kwamba dhana ya tume huru haikwepeki, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kusema kwamba tunahitaji tume isiyokuwa huru ili mambo yetu yaende sawa sawa. Tatizo inakuwa ni huru maana yake ni nini? Unapataje tume huru? Sasa kuna wenzetu nje ya nchi hii wamewahi kufanya kazi hiyo na wakachukua misingi fulani wakaifanyia kazi kupata hizo tume huru. Lakini swali linasumbua na mwangalia hivi siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Jaji Lubuva akipata tabu ya kueleza uhuru wake, maka anasema wanasema wanataka tume huru, sijui uhuru, tume huru hiyo ni kitu gani, lakini misingi yake inajulikana kwamba ukimwangalia Rais Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio anateua tume, yeye peke yake anateua tume na chama chake kinagombea. Kwa kweli ni wazi kwamba hiyo sio huru.
Na hapo ndo tulikuwa tumejaribu kumuuliza na amelikwepa kabisa Nape Nnauye swali hilo.
Hata likwepa.
Nyie mumeenda uchaguzini mkiwa na nguvu kuliko wenyewe wenzenu, hamuoni kwamba kidogo mnahisi kwamba mmewanyanyasa wenzenu?
Hiyo nguvu mimi sielewi ni nguvu ya namna gani. Labda niseme
Amesema jenerali hapa, rais.
Lakini mwanzo Nape ulisema wewe mwenyewe kwamba ilibidi mtumie nguvu na akili.
Zanzibar, nitoe mfano,
Sasa hii akili mimi nauliza, utakuja utajibu, lakini tuangalie kwamba je, zile akili ndio zile ulizokuwa unasema wakati fulani uliponukuliwa na kurekodiwa kwamba goli la mkono ndio hapo lilipoingia
nitalijibu. Nitalijibu, lakini nitoe mfano wa Zanzibar. Zanzibar kulikuwa na mjadala mkubwa sana wa tume huru ya uchaguzi, wakafikia mahali wakaamua kuingiza sentiment za siasa ndani ya tume, wakaingiza vyama mle ndani ya tume ili kuhakikisha kila mtu yumo ndani ya tume, kwa sababu ya hiyo shida ya kupata tafsiri ya tume huru. Tume huru unaipataje? Uhuru ni tafsiri ya mtu, kwamba tukubaliane wote kwamba huu ndio uhuru na kwamba hii ndio mipaka ya uhuru tulionao. Kwa hiyo Zanzibar wamejaribu, wameishia kuvua mashati na kupigana ngumi kwenye tume ambayo imeingiza vyama vya siasa. Kwa hiyo nasema ni kweli iko haja ya kuongeza uhuru wa tume ya uchaguzi. Pengine kwa mfano katiba ambayo ilikuwa ikipendekezwa walikuwa wakizungumza habari ya tume kupitishwa mpaka bungeni na wapi, lakini bado lazima mtakwenda kwa mtu fulani kushiriki katika uteuzi ule, au watu waombe, sijui waombe wafanye. Kwa hiyo nasema process ya kufikia tume huru 100% duniani sijui kama ipo, lakini tunaweza tukazungumza namna ya kuongeza uhuru wa tume kutokana na hali ilivyo, kwamba watu wanalalamika mteuzi ni mtu mmoja.
Kwa hivyo unakubali kwamba CCM imekwenda uchaguzini ikifahamu fika kwamba ilikuwa na nguvu kuliko wenzao upinzani?
Nguvu sio ya kutumia tume, nguvu ya vitu vingine. Kwa mfano tunao mtandao wa kutosha, kwa sababu nidhani ningejibu na swali la kutumia akili na
Tumsikie Benson Kagaila.
goli la mkono.
goli la mkono, labda akimaliza nilifafanue.
Utalijibu
Sawa.
Mimi nadhani ni kweli mtu yoyote anayeangalia siasa ya Tanzania anajua kwamba tunashiriki uchaguzi mahali ambapo mazingira sio ya haki na wala sio sawa, kwa sababu kama ambavyo nimesema tume hizi, tume kwa mfano niseme moja kwa moja la Zanzibar, anasema vyama vimo mle ndani, lakini hatujaambiwa hatua yoyote ile kilichoharifiwa na ile tume na namna gani matokeo ya uchaguzi wa urais na baraza la wawakilishi Zanzibar yameharifiwa, lakini matokeo hayo hayo yakashindwa kuharifiwa kwa bara, kwa sababu rais wa jamhuri anatangazwa kwa kula za Zanzibar na bara.
Benson.
Tume ya Zanzibar tunasema imeharibu uchaguzi, umefutwa. Rais wa jamhuri anatangazwa kwa kula zipi? Anatangazwa kwa ina maana kwamba wamevunja muungano, kwa wanatangaza rais wa Tanganyika.
Na Zanzibar wameiacha peke yao, kwa sababu kama ingekuwa kweli kwamba uchaguzi wa Zanzibar umeharibika, ingetakiwa matokeo ya urais yasimamishwe mpaka uchaguzi wa Zanzibar urekebike, na ingetakiwa na huku ufutwe, kwa sababu kura zilizopigwa kwa rais wa jamhuri maana zimeharibika. Haiwezekani ndugu yangu ukapika kitimoto na kuku kwenye jiko moja, halafu Muislamu akachambua nyama za kuku akala, akaacha kitimoto kwenye sufuria moja. Haiwezekani. Kwa hawa leo wanachambua nyama za kuku kwenye sufuria la kitimoto, wanakula, wanasema hii ni kitimoto. Si kweli. Na ndio maana nasema hawa wanashinda uchaguzi kwa nguvu, na ndio maana nimesema sentensi yangu ya mwanzo kwamba kilichotufundisha kwenye uchaguzi huu ni kwamba sanduku la kura halina maana, chenye maana ni tume. Huyu wa tume amesema uchaguzi anaufuta, hakujadiliana na wenzake, hakujadiliana na yoyote, amefuta na ana mamlaka hayo na anasikilizwa. Huyu anatangaza watu ambao wameshindwa, ana mamlaka hayo na hakuna mahakama inayohoji. Ukishajikinga namna hiyo na sheria inakukinga, katiba inakukinga, maana yake unaweza ukafanya mtu akatamka mtu yote na
Kigaila, tutarejea kwako hapo baadaye. Hebu tuelekee katika studio zetu za